Lingi tu nipande any matatu bora nitoke town. But naambia venye nilikuwa naenda Kasarani and then najipata Kiambu. I don't know what's up with men. Like, men, please, when you get into a matatu, when you get into public transport, why do you sit as if uko home? Mtu amekaa hivi, ampanua mkono, ampanua miguu like. Hi guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Ash and this is the Perfectly Complicated channel. So today I've decided to dye my shoes. These black shoes. The summer we're required to wear black shoes, and every time I wear them they are white. They're black right now, but when you wear them they turn white. So I've decided I'll just dye them because I'm not in the mood of buying a black shoe. So let's get into that, and then I'll be telling you stories about getting lost in Nairobi. Kama umeshika Nairo, you know the streets of Nairobi are very tricky. If you don't know Nairobi, you just stay indoors. And yeah, I'm somehow new and getting lost is like my second name, which has become my name because every time I get out of the house, I just get lost. So yeah, let's get into the video. And I'm using this trash paper because I don't want any black dye all over, and I have this dye, not sponsored, but I'm using this dye because it was the cheapest and I'm doing things on my own. So we have our shoes and some cotton wool, but I don't have gloves and I'm going somewhere after this, and I don't want to be walking around with black fingers, so I use this paper instead as my glove because why not? So let's get into the video. So first thing first, kama hujui Nairobi, tafuta mtu anajua Nairobi first days akutembeze, because but tips for people who don't know Nairobi, but I'm sure people know Nairobi more than I do. I think I know Nairobi right now, but I only know two streets. Najua tu Tom Mboya Street na Moi Avenue. So kwenye hamjui Nairobi na mnasikianga Archives of your Center na Railways ziko kwa street moja, Tom Mboya Street. So ukijipata Railways na unataka kwenda Archives, fuata tu a straight line hiyo Tom Mboya Street, utajipata tu uko Archives. Just walk, utaona Archives, it's so big. And behind Tom Mboya Street ndo Moi Avenue. Those are the only streets I know in Nairobi. And right now najifanya najua Nairobi, like, listen to me. So yeah, kupotea Nairobi, getting lost in Nairobi is easy. At least sijaibiwa. I don't plan on kuibiwa hii town ya Nairobi because people, you walk with your bag, unapata ishafunguliwa, ishaibiwa. Not yet. I don't plan on getting mugged ama getting stolen, no, getting robbed. So acha tufungue. And I'm the worst person in multitasking. Ow, I need a man. Not really. Okay, I suspected this and I did not prepare for this. I can't. Okay. Oh, okay. It's not going well. So let me open this and I'll be back. It's open, shaifungua, and I just don't want to spill it. So I'm thinking I'll pour some here, but I don't have a strategy to do this. But we have to do this because we want black shoes. So let's start. So yeah, another thing ukipotea Nairobi is using Google Maps. But many people don't trust Google Maps because wanasemanga it's not accurate, but I've used it several times. I can vouch for Google Maps, but not every time I get to where I'm going. The problem with Google Maps is that it takes you the longest way. Like, sema unatoka hapo unaenda pale, Google Map itakuonyesha the long way and then utazunguka na ukifika hiyo place uko like, wait, si nimetoka tu hapa. But with time you'll get used to it. So hiyo ndo shida ya Google Maps, inakuonyeshanga tu the longest way. Like place ungeenda na 5 minutes, you take like 20 minutes kwenda hapo, and it's not accurate. But there's a friend of mine alikuwa anambia Google Maps una search uko kwenda sijui wapi unajipata Parliament House.
But the more you get lost, the more you get used to it. I don't know if this is a good idea. Sasa ona, napaka dye, I've started doing this. And then napaka dye and the cotton inatoka. So sijui kama itakauka ikiwa black na white. Nitafanya nini? Anyway, yeah. Google Maps kuna venye zinaweza kupoteza, but mi ndo nimekuwa nikitumia. Mostly if I don't have somebody mwenye anajua Nairobi, I'll just use Google Maps. Zinanipoteza, but eventually nafika. So if you new in Nairobi na unaenda place, just give yourself 60 minutes za kupotea na kufind kwenye unaenda. So usitoke exact time yenye unahitajika place. Wewe toka tu mapema. Potea. But probably ukiulizia direction, uliza soja. Because si Nairobi umesikia story ya mtu anakuambia, "Oh, enda hivi, pitia hapa," and then anakufuata nyuma anakuibia. Just ask soldiers, juu soldier hawezi acha place analinda akufuate akuibie, na mostly sidhani wanaweza kudanganya. So uliza tu soldier kwenye unaenda na atakupea direction. But shida ingine ya kuuliza msee kwenye unaenda, unaulizanga huyo msee anakuambia hapa mbele, unapiga hiyo kona, unafika kwa hiyo kona, unapiga hiyo kona huoni, unauliza the person mwenye unapata hapa, ako like, "Zii, umeacha huko nyuma." Uko like, "Okay, sasa nitafuata nani?" Na saa hizo uko katikati ya town, huwezi toa phone uangalie maps. Juu ukiangalia maps pia, hata kama unatumia Google Maps, usiende ukiangalia simu hivi kwa njia, itaibiwa. So fanya hivi, search ukiwa kwa mat kama hujashuka, and then align like the cram kwa kichwa, kama hujui kucram sijui utasaidika aje, and then enda. And ukifeel umepotea, simama place like unafeel uko safe, ama kando, si katikati ya place watu wanapita, alafu uangalie na uendelee na safari yako. Ukipotea excess, call msee akukujie. It's black. Hopefully itakauka ikiwa black. So yeah, now I have an interesting story of venye nilipotea jana. Actually, it was on Friday, like a week ago. Sijui nitapost lini, but 1 week ago I was in town and then I was so tired. Another thing about Nairobi, it's so overwhelming. Okay, starting it's so overwhelming because people are just moving fast. People are just walking, walking, walking. And if you don't like people, ama people give you anxiety, ama crowds give you anxiety, it's not a good place to be. So mi mostly nikiwa town nachokanga tu like juu ya kuona watu na kuona watu wengi. So my mind tu inakuanga like, "Hey, bado hatujafika, we need to relax." So I was walking in town. Na town kuna kuanga tu na matatu zinaenda everywhere. You have to know stage ya kwenu iko wapi. Hiyo nayo, hiyo lazima ujue. Hiyo siwezi kupea tips za kujua stage ya kwenu iko wapi, but hiyo jua tu, juu mi ilinitake a while before nijue stage ya kwetu iko wapi. Nilikuwa tu napanda gari za Thika Road and naenda kulipa excess na ni place ningepanda mat za kwenda hapo na nilipe cheaper. So hiyo day nikiwa town, like nilikuwa nimechoka hivyo na kuanga like, ah, mbona like unaona matatu saizi unasikia tu matatu, oh, sijui Umoja, sijui wapi, saizi huendi hiyo place. Uko like matatu za kwangu, like mi na feelingi tu nipande any matatu bora nitoke town. But uko like hata nikipanda any matatu nitoke town, kwenye nafika si kwenye naenda, so itabidi nipande matatu ingine ya kurudi. So mostly najipatanga tu nimezunguka. Okay, nimepaka hii kitu ya, okay, itatoka. So hiyo day I was so tired, I was so tired. Nilikuwa nimetafuta mat for like 30 minutes. And nikasikia tu conductor akisema moja moja ijai iende. Nikapanda matatu, sikuuliza hata inaenda wapi, nilipanda tu mat. And then nafika place, huyo conductor nikimpea do, ako like, "Hey, lete do." First sikuwa na like do ilikuwa mbali, transport ilikuwa mbali, so mi nikaendelea tu kusearch. And eventually venye nampea namwambia nishukishie place fulani. Naambia venye nilikuwa naenda Kasarani and then najipata Kiambu, nikienda Kiambu like how? But yeah, tulipata njia.
Then.
Na feel nadai viatu na sijui kama nafanya kazi nzuri. So yeah, tumemaliza kiatu ya kwanza. I don't know kama itakauka ikiwa hivi black. Hopefully itakauka ikiwa hivi black. Sijui kama dye unapakanga a second coat, kuna kitu kama hiyo. Sijui, but let's have hopes in hii kiatu.
Thing about me and Nairobi, juu mostly ka hujui place unaenda, trust me, uonangi mkifika, unashindanga tu kuambia conductor tumefika, tumefika. So ukipanda mat mostly unaambianga conductor nishukishie place fulani, and then anakuambia poa, nitakushukisha. But uonangi mkifika, uonangi mkifika, unashindanga tu kuuliza conductor bado hatujafika hiyo place. So if you knew, weka tu karibu na conductor na umwambie akushukishie place fulani na umkumbushe mara mbili, hatasahau. So mi kitu ingine nikipata hizo vitu za conductor zimejaa, what I do, if I sit next to someone and naona like, wow, we've taken so long to fika, I just ask the person next to me, "Hey, tumefika hii place?" Because nikiwa kwa mat, hata mimi mtu aniulize kama tumefika place na najua, siwezi mdanganya. So mostly wanakuanga like bado hatujafika. And that person, if it's a nice person, mkifika hiyo place atakwambia ni hapa and then ushuke. And I've made like three friends like that. Mostly mi hukaa kando ya madem juu ukiingia kwa mat, hizi mat zenye there are two seaters on one side and then three seaters on one side, mostly people wakiingia kwa mat wanakaanga tu kwa dirisha, dirisha zote zinakuwa occupied, and then saa the latecomers mnakuja mkifill in. So unaingia kwa mat unapata the two seater ones, side za dirisha zote ziko occupied, and the three seater ones, side za dirisha zote ziko occupied, but the three seaters ziko na one person and the two seaters ziko na one person. So logically one expect uende ukae kwa the three seater ndo mkuwe wawili, but me I don't do that, because when I sit on the three seater side, gari ikiendelea kujaa mtu mwingine atakuja na tutaenda tumekaa watu watatu side moja. So mi na prefer ni pick my struggle kitambo nikae kwa two seater yenye iko na mtu mwenye sijui, huwezi sema mtu anakubamba juu you don't know them. Tukae tu wawili kuliko nikae side ya watatu tukuwe na space and after a while tukuje tufinywe. So ukiingianga kwa matatu unaingianga and then unaangalia kiti yenye imekaa mtu slim. No hate to big people, but wanachukuanga space mingi. So especially tuseme ni three seater and then mtu upate mtu mkubwa amekaa hapo and then wewe ukae mwisho, and then kidogo kidogo gari ijae, hiyo ndo kiti imebaki na mtu mwingine mkubwa aingie. Obvious utasonga katikati, utamtokea akae, but sa atachukua kiti yako nusu. Like huyu mmoja alichukua kiti yake na akaquarter, yeye achukue hiyo three quarter imebaki na sijui na quarter nusu yako. So mi na prefer tu niangalie two seater yenye imekaa mtu slim mwenye amechukua space yake. Kwanza men, I don't know what's up with men. Like men, please, when you get into a matatu, when you get into public transport, why do you sit as if uko home? Mtu amekaa hivi, amepanua mkono, amepanua miguu, like I need my space. Kuna partitions za viti for a reason. Don't sit miguu zako ziko everywhere. Pia mi nahitaji space yangu, like no, songa. So mostly I like sitting beside ladies because they don't take that much space. I don't know why men feel like they have the right to take up space kwa matatu. Kitu ikimwagika mimi nitalia. So I sit beside ladies and then ukiuliza a lady like, "Hey, tumefika hii place," she will tell you no. So there was a time I was going somewhere na sikuwa najua town. Hiyo time I was new new. And then I sat beside this lady. She's a sweet lady. Oh, she's my friend right now. I should call her. Sijaongea naye for a while. So nikakaa kando yake and then tumefika town, niko like, yo, hizi matatu zinashukishia watu wapi? Juu hizo stage ni kitu ingine tricky. Na hizo stage unaendingi up kupata gari imesema inaenda hadi Archives, mnafika place iko like mwisho ya stage. Sizo mko nowhere, mko tu town nowhere. Nowhere na hujui kwenye mko. So akaniambia zinashukishia Ambassador. Yeah, Ambassador ni hapo karibu na Archives. So she was like, unaenda wapi? Nikamwambia, ako like, ah, takupeleka kwenye unaenda, because she was a lady I trusted her and she looked friendly. So tumefika town, akanipeleka kwenye nilikuwa naenda, like stage ya kwenye nilikuwa naenda. And that was good, but usifuate watu after matatu, wakupee tu direction ujiende. Ujiende kwenye unaenda. Because these matatus out here, unapandanga mat, mat imesema inaenda kushuka BS. Mnafika place hata hujui mko wapi. Kila msee anashuka, like kila msee anashuka, especially kwa jam. Kila mtu ushuke, unabaki kwa gari peke yako. Juu hujui town, huwezi shuka. Umecram, ukifikishwa BS, unashika hiyo njia like unaenda, like umecram njia after Yenye utashukishwa na gari. Ama gari inafika mwisho inasema mwisho wa stage, sasa inawaharakisha mshuke juu sijui kanju inasumbua. Mi chenye nafanyanga yenye sidhani itaworkia everybody, but mostly nikishuka town na sijui kwenye naenda, I follow watu kwenye wanaenda. Like tuseme tumeshuka si wote mati hivi, and then nione watu wengi wameshuka hiyo mati wanaenda hii direction, mi nawafuatanga juu mostly utaenda hapo upate walikuwa wanaenda major streets kama so si nimewaambia mi najua Tom Mboya na Moi Avenue, so mostly nitaenda up kujipata kwa hizo streets juu like hiyo time mati imewashukisha abruptly, like huwezi anza kutumia Google Map utafute kwenye unaenda. So option 1, ask the person sitting next to you penye hii na hii iko. Option 2, fuata watu yenye si poa. Option 3, simama place hakuna commotion, toa simu, Google kwenye unaenda. Option 4, yeah, uliza soja. But some places most gari hushukisha mwisho wa stage, hakunanga hata soja. Ni streets too weird. Unatembeanga and then after 5 minutes ndo unakuwa like, oh, kumbe tuko hii street, yeah, now I know where I am. But trust me, with time you'll get used to Nairobi. It's not, it's complicated, but it's not that complicated. Like kitambo nilikuwa naona ikiwa massive, like ikiwa too much, but sasa at least nikiwa Tom Mboya Street ama nikiwa Moi Avenue, I can tell you 1 plus 1 tunaenda hapa. Na sifai kuwa naringa nikijua streets mbili za Nairobi, but ni improvement, naweza jipeleka town na nisipotee kabisa, na najua stage ya kurudi kwa nyumba. So I'm good, I'm good, I'm good, I'm good. I think we're done with the second shoe. Yeah, are we done? Anyway, my advice to the new people in Nairobi. One thing, first thing first, look for a friend mwenye atakuzungusha town 2 days, 3 days, ujue kwenye unaenda. If you don't have a friend, tumia Google Map, but with precaution and be ready to use the longer, longer, longer ways, longer routes. Option 3, kuna huyu, I met this friend Juicy Val. Amekuwa akinionyesha town, like huyo dem ni mpoa hadi ananikujianga, tuseme nimepotea, ananikujia kwenye niko na anipeleke stage. So aliniambia know the building, shika tu buildings 4 5. Like ukishika building, tuseme uko mahali na uone building kama Afya Center ni ya green, tuseme umepotea na uione, utaenda ufike hadi hapo and then ujue uko Tom Mboya Street. Ama building gani zingine zinashikangwa? Kina Kencom, Archives, hiyo nayo kila mtu anajua venye inakaa, but shika building and then yenye itakufanya ujue Nairobi kabisa ni kushika streets. But mi hizo streets ziko na majina milioni. Nope, mi streets sijaishika. Napitanga hivi naona tu zimeandikwa hizo signboards eti oh, sijui uko Muindi Mbingu Street, sijui uko Luthuli Street, niko like, Biashara Street. Kwanza kuna day fulani I was in town and that day I did not want to use a Google Map. Actually nilikuwa natafuta stage ya kwenda home, na hiyo ilikuwa after nimejua jua town, so I did not expect nipotee hivyo. My friend, nilitembea nikajipata kwa bridge, footbridge ya yellow. And then niko like, Sijaiona footbridge CBD, like tuko wapi? Tuko wapi? Like nilikuwa Mama Ngina Street. Okay, I don't remember where I was, but nilijipata Moi Avenue and then, but nilikuwa nafuata Moi Avenue and then suddenly najipata kwa footbridge CBD, footbridge CBD. So I just saw it, hata sikuivuka, niko like, nope, I'm lost, I'm so lost, nishatoka Nairobi. So I just went back venye nimekuja hadi penye nili lose direction and then nikarudi. And it's not fun walking around Nairobi lost, like it takes way too much time. Hiyo day nilichoka, hiyo day nilichoka, and then viatu nilikuwa nimevaa zilikuwa zinanifinya somehow. It was not a good day. So ukianza kuona buildings zinaisha, ama uanze kuona ma footbridge, ama uanze kuona ma nini ingine ziko outside Nairobi, just know you're getting lost and then just go back. It's better to go back than kuanza kutumia shortcuts, because I'm 100% sure ningeanza kutumia shortcuts ningejipata places sijui. And the fact that kuna place naenda inanitake 20 minutes na kuna mtu itamtake 2 minutes makes me somehow sad, but with time it will be taking me 2 minutes. So to my friends wenye hamjui Nairobi, mkikuja I'll show you how to do this.
How does my shoes look? So this is the final product of me dyeing my shoes. Let me take a thumbnail. So I do not know if they'll dry black. Should I do a second coat? But how will I do a second? I think I'll do a second coat and then hang them out to dry. And I think that's it for me getting lost in Nairobi. Nimepotea mara mob, ni venye sikumbuki mara mob because my mind haiekangi information mingi hivyo kwa akili, especially za kupotea juu hazinisaidii. But yeah, with time it gets easier and it's fun now walking around town. But sijui bado places nataka kujua, nataka kujua Gikomba, nataka kujua Toi Market, nataka kujua Kamkunji, but I do not know those places at all. I do not know. To save myself, siwezi enda huko. So let's do a second coat and then I'll be back. I'll be back. Ona, nishaanza kujipaka hii dye and I think we're done. I'll just leave them at this stage because nishaanza kuwa messy, and when you start being messy, it goes downhill from that. So this is how they look like, and the sole inakaa more funny hata singepaka dye. But yeah, I'll just hang them outside to dry, and hopefully what? I'm going somewhere. I'll walk around. Okay, nitasema nilikuwa nachukuliwa fingerprints mtu asilipo. Yeah. Hii paper ni kaa ni permeable. It's a permeable paper. So hopefully this will stand. Like, niko sure next time nafua kiatu tu maji itakuwa ya black, so that should be fun. But bora kiatu ni black. And I have some more dye here, so ikikuwa white tena tunaidye. There's some left, so much. Na nimechafua floor, but so that's it for today's video. Don't forget to like, subscribe and comment down below. I've been somehow busy, so creating content imekuwa, but I'll be consistent soon. Let me figure out my life. Okay, I'll always be figuring out my life, but don't forget to like, subscribe and comment down below. And if you have black shoes zimekuwa white, just dye them. Maybe zita last a few more months. Ama utazivaa place unahitajika kuvaa viatu za black. But I don't think kudye viatu za daily, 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 daily use. Like viatu unafua like once per week, asidhani itakusaidia. And utafute glass because this is the mess. And I have black hands. Na sijui nitaweka hiyo wapi. And I'm tired. So yeah, bye. See you in my next video.